Kwa muda huu nisipoteze muda. Injili ya jana ilikuwa ni injili ya ajabu. Mungu ametenda matendo makuu. Asubuhi ya leo wameokoka watu wengi, wamemrudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie hebu watu wote nyanyua mikono juu, tumshangilie Bwana Yesu kwa matendo makuu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri wetu amefika, yuko vizuri zaidi ya jana. Sema yuko vizuri zaidi ya jana. Bila kupoteza muda, naomba nimtambulishe mwangalizi wetu aje hapa juu, mwangalizi wa section ya Ulembwe. Huyu mwangalizi anaitwa Eliudi Kihombo. Ni jembe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jembe la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jembe la Bwana Yesu. Huyu mwangalizi ametusaidia WWK katika maandalizi mengi. Amekuwa bega na bega na sisi, na toka tunafika hapa siku ya Jumatatu tuko naye na tutaondoka pamoja naye Jumapili jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nimpe nafasi, yeye atawatambulisha wachungaji wote ambao wanatokea hii section. Naomba yeye atawatambulisha, maana ni nafasi yake, lakini kuna wachungaji wengine pia wametusindikiza. Nitamuomba yeye atawatambulisha. Baada ya hapo atamkaribisha mama yetu mpendwa, kipenzi chetu, ila bila kusahau askofu wetu na baba yako amepiga simu, anasema anatutakia baraka ya mkutano. Hebu mpigie makofi huko aliko. Usiache kumwombea unapolala na unapoamka. Mungu akubariki. Karibu mwangalizi.
Haleluya! Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa na askofu wetu mzuri ambaye anaweza akatusapoti kwa kazi ya injili kwa kiwango kama hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Eneo hili la umisheni zaidi linahitaji sapota. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona ya kwamba baba yetu askofu ametoa kwaya, ametoa kanisa, ametoa vyombo na kusababisha viweze kufanya kazi ya injili katika eneo hili. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Niwashukuru kwaya zote, tutaendelea kushukuru na kushukuru na kushukuru kwa sababu kuna kwaya zinaingia na kutoka. Kwaya ya kwa mchungaji Msafiri, shangilieni Bwana, pungeni mikono. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusapoti. Mmefanya vizuri sana. Mungu awabariki. Ndugu zangu wana Kipengere, ninaomba niwaambie, nchi yetu ya Tanzania usalama wake ni injili. Tuna nchi nyingi zinazotuzunguka zipo kwenye migogoro ya vita kwa sababu watu wale hawakupokea injili. Lakini Tanzania ikawa imekubali kumpokea Yesu. Maeneo mengi watu wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo hata kukitaka kutokea migogoro, kunakuwa na asilimia kubwa ya watu wenye uadilifu wa kimungu wanasababisha ile migogoro haiwezi kuinuka. Na ndio maana Tanzania ni nchi ya amani. Lakini hilo neno la nchi ya amani linatokana na injili, na injili tunayoizungumza ndio hii mahubiri tunayoendelea kuhubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba niwaalike, msione kama tupo tu tunataka kudumisha nchi ya amani kupitia injili. Ninaomba ndugu zangu wa Kipengere tuungane kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wetu, tuendelee kukaa kwa amani. Angalieni Urusi, angalieni Ukraini na maeneo mengine yote, kuna vita maeneo mbalimbali.
Sisi ni nani hata tukawa na hali hii? Ni kwa sababu ya injili. Tunaipongeza serikali yetu ya Tanzania kwa kuruhusu injili ihubiriwe katika nchi ya Tanzania. Wanatoa vibali, wanasimamia kuhakikisha kwamba amani na kuwepo. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Naomba tumpigie Bwana vikelele za shangwe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Kokote aliko tunamshukuru mwenyekiti wetu wa kitongoji, mwenyekiti wetu wa kijiji, diwani na viongozi wote wa maeneo haya kwa kuwa tupo kwa amani kabisa. Naamini wanapenda amani na ndio maana wanaachilia injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa niwatambulishe wachungaji wanaotokea section ya Ulembwe. Ninaomba mje hapa tafadhali waweze kuwatambua. Tuna wageni mbalimbali wanaoingia siku hadi siku. Tafadhali njooni mahali hapa, pigeni mbio kidogo. Hawa ni wachungaji. Haleluya, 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 haleluya. Hawa ndio wachungaji wa kutoka section ya Ulembwe, lakini pia tuna wachungaji ambao wanatoka section ya jirani, wapo kwenye idara ya WWK, wamekuja kutusapoti, wapo mahali hapa, nadhani mnawaona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna makamu mwangalizi, anyoshe mkono, apunge mkono. Hapa tuna katibu wa section, apunge mkono. Hapa tuna mwenyeji wa Kipengere ambaye ndio mchungaji ambaye tumekuja kupiga vita kwa ajili yake. Asante. Mtumishi wa Mungu huyo amejitoa kwa viwango vya ajabu kwa ajili ya kujitoa sadaka kwa ajili ya Kipengere. Mungu ambariki sana, tumuombee, na ninashukuru kwa ajili ya kuja kumsapoti. Hapa tuna mchungaji mwanafunzi ambaye yuko masomoni Dodoma, amerudi likizo, anaitwa Kuzenza, yuko hapa. Hebu apunge mkono. Tuna mchungaji Joyce Msigwa kutoka kanisa la Itulike, yupo hapa. Ni wapambanaji wakali sana hawa. Tuna mchungaji kutoka kanisa la Wikich, naitwa Lozi Ndendia, yuko hapa. Kwa hiyo hatukuwa na muda wa kuweza kusema mmoja mmoja. Nilitamani mama mchungaji wa mchungaji mwenyeji angelipiga hatua hapa naye tuweze kumuona. Huyu hapa, wamejitoa hawa watu kwa ajili ya kuihubiri Injili. Mama wachungaji ambao mmekuja, ambaye mnahusika na wachungaji hawa waliopo hapa mbele, ninaomba mpite hapa mbele pia tuwaweze kuwaona. Mama wachungaji, mama wachungaji, mama wachungaji, mama wachungaji, kama mpo. Naomba nimkaribishe mwinjilisti wetu wa kitaifa ambaye ni mama yetu askofu wa jimbo, aweze kukaribia mahali hapa. Kweli tunamshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru Mungu sana. Haleluya. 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 Washirika wanampenda, wanamhagi. Barikiwe jina la Bwana. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Kazi yako sio bure na matunda yanaendelea kuonekana. Watu wanamiminika tukishakuwa huko majumbani, wanaosikiliza huko pembeni wanakuja kuokoka. Kazi inakwenda vizuri na Mungu akubariki. Nikukaribishe uendelee na leo. Ninajua Mungu ana neno jipya tena kwa ajili ya mji wa Kipengere. Karibu sana.
Haleluya! Mwenzenu nasikia vizuri sana. Yaani nasikia raha eti. Yaani eti kuokoka ni raha. Kuokoka ni raha. Kuokoka ni raha. Kuokoka ni raha. Hey! Wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Yaani hapa tuna amani nyingi sana. Haleluya!
Shetani. Yatosha kunyanyaswa. Wakati ni huu. Kimbilia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! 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 Jana nimehubiri habari ya kwamba mwanadamu unatumainia nini? Tumaini lako ni nini? Unategemea nini? Halo! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikahubiri nikasema watu wengine wameweka matumaini yao kwenye dunia hii inayoharibika, kwenye dunia hii inayomeza wengi, kwenye dunia hii iliyooza, kwenye dunia hii inayopita. Watu wameweka matumaini kwenye pesa, watu wameweka matumaini kwenye mali, lakini sisi tumeliweka tumaini letu kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Haleluya! Huna sababu ya kuendelea kuweka matumaini yako kwenye vitu vinavyopita. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Haleluya! Tulimwangalia mtu mmoja aliyekuwa na mali nyingi. Yeye alikuwa anatamani sana kwenda kuurithi uzima wa milele. Yule mtu akamuuliza Bwana Yesu swali kwamba Bwana Yesu, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu akamwambia, je, wazijua amri? Yule ndugu akasema, ndiyo Bwana, amri ninazijua. Akasema, unaelewa kweli? Akasema, naelewa. Akasema, unajua kwamba unaelewa mafundisho kwamba asema usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Akamwambia, Bwana, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akasema, umejibu vema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema, Yesu akamwambia kwamba umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze vyote ulivyo navyo uwape maskini. Ndipo Bwana yule akakunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida yake ilikuwa ni zile mali. Jina la Bwana libarikiwe. Yule ndugu alijijenga sana duniani, aliweka matumaini yake kwenye vitu vya dunia hii, alijijenga sana duniani. Ndiyo maana alikasirika, ndiyo maana alikunja uso. Yesu akasema, akatazama kote kote, akasema, tazama jinsi itakavyokuwa vigumu wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Akasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu alishayaona hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa ni nani anayeweza kuokoka? Yesu akawajibu akawaambia, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. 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 Haleluya! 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 Unaweza ukawa na mali ukaamua kumfuata Yesu. Unaweza ukawa na kila kitu ukaamua kumfuata Yesu. Ndiyo maana Yesu alikuja kwa ajili ya maskini, alikuja kwa ajili ya matajiri, alikuja kwa ajili ya watu wenye uwezo. Yesu alikuja
Kwa watu wa makabila yote, watu wa kila rangi, watu wa kila aina. Yesu alikuja kwa watu wa mataifa yote. Haleluya! Yesu hajaja kwa watu wa jinsi moja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Leo tunaenda kuwa na ujumbe tena unaotoka katika kitabu cha Marko 5:25 hadi 34. Nitaenda kusoma Marko 5:25 hadi 34. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano walivyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia habari za mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke yeye alikuwa na tatizo la muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamweleza kwamba huyu mama alikuwa na msiba wa muda mrefu, aliteseka kwa muda mrefu. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alihangaika kwenda kwa matabibu, alihangaika kwenda huku na kule hadi mali zake zote ziliisha, lakini bado hakuweza kusaidika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hakuweza kusaidika, tatizo lilibaki pale pale. Ndipo sasa yule mwanamke akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anapita. Ndipo yule mwanamke akaenda kujichanganya kwenye ule mkutano, akasema kwamba nitamsogelea huyo Bwana Yesu ili niliguse vazi lake, ninaamini nikiligusa vazi lake nitapona. Yule mwanamke akajipenyeza katikati ya mkutano, akasogea. Alipokaribia kwa Bwana Yesu, alipofika akaligusa vazi lake. Alipoligusa vazi lake, akasikia mwilini mwake zile damu zimekoma. Haleluya, haleluya! Akasikia zile damu zimekoma. Yesu akiwa anajua hilo lililotendeka, Yesu akasema kwamba kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Yesu, wawezaje kusema kuna mtu amekugusa? Mbona pana mkutano mkubwa sana ndio uanze kusema kwamba kuna Haleluya, haleluya, haleluya! Ndipo yule mwanamke akajitokeza akiwa anatetemeka, akafika pale akaanguka miguuni pa Yesu. Ndipo Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Maana yule mwanamke alipona saa ile ile, alipona saa ile ile. Haleluya, haleluya, haleluya! Biblia inasema kwamba yule mwanamke alikuwa na msiba wa miaka ya kutosha. Yule mwanamke alikuwa na kilio kwa miaka 12. Mtu kuugua, hilo sio tatizo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda hospitali imeshindikana. Ameenda kwa matabibu wengine wa mitaani imeshindikana. Amejaribu njia zote imeshindikana. Amelipa mali zote mpaka amefilisika. Hakuna mtu aliyeweza kumpa msaada. Hakuna mtu aliyemsaidia. Mwanaume Yesu alipotokea na yule mwanamke, hali akijua kwamba huyu Yesu nimesikia habari zake kwamba yeye anaponya, tena kwake hakuna lisilowezekana. Yule mwanamke aliamini moyoni mwake, yule mwanamke aliamini moyoni mwake, akaenda akiwa naamini kwamba ninaamini huyu Yesu ataniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alimponya toka saa ile. Biblia inasema yule mwanamke msiba wake ukaisha, msiba wake ukakoma, msiba wake uliisha tangu siku ile. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua nini kilichomsaidia yule mwanamke kupona? Ni lile swala la kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lile swala la kuamini ndilo lililomsaidia yule mwanamke kupokea muujiza wa uponyaji. Mwanamke aliyeteswa kwa muda wa miaka 12. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Kumbe ukikutana na Yesu shida zinaisha. Ukikutana na Yesu mwisho wa magonjwa. Ukikutana na Yesu mateso kwa heri. Ukikutana na Yesu matatizo yote yanakwisha. Haleluya, haleluya. Hala, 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 hala. Ukikutana na Yesu shida kwa heri. Ukikutana na Yesu mateso kwa heri. Ukikutana na Yesu magonjwa kwa heri. Ukikutana na Yesu wachawi kwa heri. Ukikutana na Yesu unawekwa huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana hata wewe una msiba wa muda mrefu. Inawezekana hata wewe una mateso ya muda mrefu. Inawezekana hata wewe una kilio cha muda mrefu. Inawezekana hata wewe una mambo au una mateso au una jambo linakutesa kwa muda mrefu. Hata huelewi ni nani utamwambia, hata huelewi ni nani atakusaidia. Umeenda hospitali imeshindikana, Umeenda kwa waganga imeshindikana. Jioni ya leo tumemleta daktari wa kweli. Jioni ya leo tumleta daktari wa kweli. Haleluya! Yesu ni daktari. Yesu ni bingwa. Yesu hajawahi kufeli. Yesu hajawahi kushindwa.